Katika jamii iliyotuzunguka tumewahi kusikia watu tofauti wakisema kuwa na allergy na chakula fulani. Leo tupo katika eneo la Gulioni ndani ya Je, unakifahamu Kiswahili? Swali letu la leo linasema hivi, allergy kwa Kiswahili inaitwaje? Usiache kuungana nami Maua Maalim ili kujionea majibu kutoka mtaani. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Karibu Suleiman Salum, mfanyabiashara wa Mchangani mjini Zanzibar.
Unafahamu Kiswahili?
Nafahamu Kiswahili cha kuzungumza, sijui Kiswahili cha ndani zaidi.
Hebu niambie neno allergy kwa Kiswahili inaitwaje?
Ni watu wanazungumza allergy kwa lugha ya Kiingereza, lakini ni Kiswahili tunajua kwamba ni madhara ya ambayo yanatokana na kitu ambacho ulotumia.
Kumbe kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili eh?
Ni vizuri sana kuifahamu kwa sababu ndio lugha yetu ya taifa letu.
Basi tujifunze zaidi.
Asante sana.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali yako?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Askofu Kilaini.
Ni mkazi wa hapa?
Yes.
Unafahamu Kiswahili?
Ndiyo.
Hebu niambie allergy kwa Kiswahili inaitwaje?
Allergy ni madhara au matatizo yanayotokana na chakula fulani baada ya kukila sana.
Uhakika? Kumbe kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili eh?
Ni jambo jema hasa kama baraza la Kiswahili litaamua kukikuza na kukiendeleza ili watu tujue misamiati yetu ya Kiswahili tuitumie mbadala ya maneno ya Kiingereza, itapendeza sana.
Basi tujifunze zaidi.
Asante.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Vipi hali yako?
Safi tu yani.
Unaitwa nani?
Said Othman Hamis.
Unafahamu Kiswahili?
Yeah.
Hebu niambie allergy kwa Kiswahili inaitwaje?
Alech?
Allergy kwa Kiswahili inaitwaje?
Sijui kwa kweli yani.
Kwani usemi na allergy na kitu fulani? Juzi uliniambia wewe na allergy na kitu fulani. Sasa ili nataka lile neno allergy kwa Kiswahili inaitwaje?
Alech kwa Kiswahili. Yaani unamaanisha kama labda idea
Namaanisha hivi, juzi tulivyokutana, manake mimi na wewe hatuko mbali. Nilikwambia karibu urojo, kaambia na allergy na urojo. Sasa nataka hilo neno allergy kwa Kiswahili inaitwaje?
kwa Kiswahili niseme kama kukaribisha ama vipi yani?
Nataka neno allergy kwa Kiswahili inaitwaje?
Itakuwa ni allergy ile ile yani kwa Kiswahili, kwa sababu ukisema Kiswahili inakuja Kiswahili tu ile ile, siwezi kuipata Kiswahili yani Kiingereza umeona. Ehe, allergy.
Kumbe kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili eh?
Ndio.
Basi tujifunze zaidi.
Ah, sawa, haina shida.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali yako?
Hali yangu safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdullahi Seif Vuai.
Hapa tulipo kunaitwaje?
Hapa tulipo panaitwa Gulioni.
Ni mkazi wa hapa?
Ndiyo, ni mkazi wa hapa.
Unafahamu Kiswahili?
Nafahamu Kiswahili ipasavyo.
Hebu niambie allergy kwa Kiswahili inaitwaje? Allergy kwa Kiswahili inaitwaje?
Kiswahili.
Kwenu hamna mtu mwenye allergy?
Nyumbani kwetu nafikiri wapo ni allergy.
Mtu akikwambia na allergy na chakula fulani, wewe unafahamu nini?
Yaani nafahamu ya kwamba kile chakula akikitumia kitamletea madhara.
Sasa ndo nataka Kiswahili cha allergy kinaitwaje?
Wapo siwezi.
Kumbe kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili eh?
Ndiyo, kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili.
Basi tujifunze zaidi.
Ndiyo.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Vipi hali yako?
Khairi, tunashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Zira Hamis.
Ni mkazi wa hapa?
Ndiyo,
Panaitwaje hapa tulipo?
hapa panaitwa Mbuyu Taifa Gulioni.
Mbuyu Taifa Gulioni. Unafahamu Kiswahili?
Kiswahili nafahamu kutokana na lugha yangu.
Niambie allergy kwa Kiswahili inaitwaje?
Allergy. Allergy au alia.
Allergy.
Allergy. Allergy Kiswahili tunatambua kama ni ugonjwa ambao wa tumbo.
Ugonjwa wa tumbo allergy.
Ni ugonjwa ambao ulikuwepo tumboni.
Ni ugonjwa ambao uliokuweko tumboni. Kumbe kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili, eh?
Misamiati yetu ya Kiswahili ipo haja kutokana na vitu vingi ambavyo tunatumia sisi kwa Kiswahili, isipokuwa tu wengine wanajaribu kupata, manake kama mahospitali kutajua kile kitu mahospitali.
Basi tujifunze zaidi ili kujua misamiati ya Kiswahili.
Ndiyo tunashukuru tunajifunza, lakini kutokana na hali ndo tunachanganyiwa. Kusema ukweli ni lugha ambao kama sasa hivi ukienda hospitali utambua sikla. Sikla kwa sisi Waswahili hatutofahamu ni kitu gani, lakini kutokana na wewe ni mgonjwa ambao unaambiwa sikla, itabidi utafahamu. Kutokana mie labda na ugonjwa wangu wa mifupa, nimekwenda pale dokta, naomba kutibiwa, ndo naambiwa nina sikla. Unaona? Sasa je, kwa Kiswahili mimi nitajijua naumwa na nini? Sitojijua naumwa na nini.
Haya, asante.
Okay, asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Mimi alhamdulillah. Unaitwa nani?
Naitwa Muhammad Ali Hamad au diwani wa wadi ya Gulioni hapa.
Hapa tulipo maskani yenu inaitwaje?
Inaitwa Mbuyu Taifa.
Mbuyu Taifa. Huu Mbuyu Taifa umetokana na nini?
Mbuyu Taifa? Mbuyu Taifa umetokana na mbuyu.
Unafahamu Kiswahili?
Kiswahili kidogo tunakifahamu, lakini sio sana kwa sababu sio mtaalamu wa Kiswahili.
Niambie, allergy kwa Kiswahili inaitwaje?
Allergy kwa Kiswahili nafahamu mimi ni kizuio.
Kizuio. Kizuio kivipi yani?
Kizuio, yani haya ni kama maradhi alafu ni kizuio. Unaweza kuwa kama mtu kala samaki kamzuru, wanasema ana allergy. Sasa ile kizuio chake ndio hiyo allergy.
Kumbe kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili, eh?
Muhimu sana. Kama sasa hivi kuna neno moja wanalitumia sana, wanasema neno la Kiswahili, lakini si neno la Kiswahili, mubashar. Mubashar ni neno la Kiarabu, lakini sasa hivi wanatutangazia, wanatuambia matangazo mubashara. Aiwa, matangazo mubashara. Sasa mubashara ni neno la Kiarabu. Kwanza wataalamu wa Kiswahili watafute neno maana mubashar manake ni kitu live kwa Kiarabu.
Ilo live kwa Kiswahili inaitwaje?
Kwa moja. Moja kwa moja.
Basi tujifunze zaidi misamiati yetu hii ya Kiswahili.
Tunatakiwa tujifunze kwa sababu bila kujifunza huwezi kutambua jambo. Na sisi ni Waswahili, lazima tukijue Kiswahili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdurrahman bin Abesh, kazi wa Gulioni.
Ni mkazi wa hapa Gulioni? Hapa Gulioni sehemu gani?
Gulioni Mbuyu Taifa, huu mtaa wetu ndo Gulioni.
Unafahamu Kiswahili?
Nafahamu vizuri Kiswahili.
Niambie, allergy kwa Kiswahili inaitwaje?
Allergy ninavyofahamu mimi ni kitu ambacho kinakuzuru. Yaani unapokitumia kile kitu kikiwa kinakuzuru ndio kinakuwa allergy kwa neno ambalo tunalitumia sisi Wazanzibari. Ndo
Kitu kinaambia kitu ambacho kinakuzuru, sijakufahamu. Maanake unaweza ukatumia kisu nikakupiga pia nikakuzuru. Like, sasa nataka neno allergy kwa Kiswahili inaitwaje?
allergy ninavyofahamu mimi kwa neno la Kiswahili naweza kusema vipi? Naweza kusema no, yani so, yani naweza kusema kwamba yani nasema naweza kusema yani mimi ndio itabidi Kiswahili changu nafahamu ambapo kitu ambacho kinakuzuru tu basi.
Kumbe kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili, eh?
Ni ndio, kwa sababu Kiswahili ni mchanganyiko wa lugha, lakini Kiswahili hasa ambacho tutakuwa tunakiongea sisi ambao ni mchanganyiko wa lugha Kiarabu, Kizungu.
Basi tujifunze zaidi.
Ni kweli, asante.
Asante pia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Salama, alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Naitwa Miss Kasim.
Unarudi kuogelea, unarudi kuoga?
Narudi kuogelea.
Unajua kuogelea?
Vizuri sana kama samaki.
Na mimi basi unifundishe.
Sawa.
Unafahamu Kiswahili?
Najua vizuri sana.
Niambie. Hebu niambie, allergy kwa Kiswahili inaitwaje?
Haya, allergy sio allergy. Allergy ni neno la Kiswahili. Allergy in English.
Let me speak in English first. Allergy is the word, the one it can cause problem. Say for example, if you're eating something is not good for you in your health, so it can cause problem, which means in allergy. Okay, kwa Kiswahili naweza kusema kwamba allergy ni kitu ambacho unaweza ukakila kikakuzuru. Naweza kusema yakuletea madhara au kinakuletea matatizo ambacho hakifai kukila kati wewe mwenyewe au hafai kutumia.
Hiyo ndo allergy.
Hiyo ndio allergy.
Ila hichi kipindi chetu ni Je, unafahamu Kiswahili? Kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili.
Sawa, ndio, sasa iko haja kufahamu.
Basi tujifunze zaidi katika misamiati yetu haya ya Kiswahili.
Sawa, tutajifunza na ni vitu vizuri, mtu kuzungumza lugha yake ni vizuri sana.
Shukran.
Thank you very much.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Tarik Muhammad Rashid Said Al-Ofi.
Mashaallah, unakaa hapa?
Ni mkazi hapa Gulioni Mbuyu Taifa.
Unafahamu Kiswahili?
Si haba nafahamu, nakielewa kuongea na kukiandika.
Niambie allergy kwa Kiswahili inaitwaje?
Allergy ni aina ya neno la Kiswahili ambalo limefanana na samaki mmoja anaitwa mzia, lakini hii inaitwa mzio au kizio.
Uhakika.
Naam,
Sasa mzia, mzio.
mzia ni samaki, mzio ni allergy.
Mzio ni allergy. Kwa nini ikaitwa mzio?
Kwa sababu ni aina ya chakula ambacho ukikila kinaweza kikakuletea madhara kwa baadhi ya viumbe ambao ni binadamu. Kwa mfano labda kuna chakula cha wanaita seafood pweza, ambaye baadhi ya watu wakila wanakuwa wanafanya kama vitumvi vitumvi vile.
Mashaallah, kumbe unafahamu Kiswahili.
Nafahamu nimesomeshwa na mwalimu wangu hapo Biasha Lumumba Secondary School kuanzia mwaka 2003 mpaka 2009. Nashukuru.
Basi wafunze na wengine katika misamiati haya ya Kiswahili.
Inshallah hamna tatizo.
Asante.
Haya.
Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, natumai mmejionea majibu tofauti kutoka hapa Gulioni Mbuyu Taifa. Kutokana na swali langu lilikuwa likisema hivi, allergy kwa Kiswahili inaitwaje? Jibu sahihi ni mzio. Ulikuwa nami Maua Maalim, nyuma kamera yupo HB mzee wa Focus. Usiache kuungana nami kipindi kijacho insha Allah.